Hata kama hatujui kuomba sawasawa, tunaomba urudi kwenye agano kabla ya Yesu hajakufa, kabla Yesu hajachinjwa, kabla ya ulimwengu haujawepo, ndipo Yesu alitolewa sadaka. Maana yake ulitusamehe kutoka hapo. Mungu ulipomleta Yesu ulithibitisha ile rehema na msamaha uliotusamehe kabla ya ulimwengu, kabla ya watu hawa kuwepo, ndipo ukarudi hapo, e Bwana. Na Yesu alitupa kujifunza mambo manne. Waliokuwepo tumejifunza mambo manne. Nikasema watu wamejiandaa kumaliza mwaka huu wa 2024, halafu wanataka kuingia mwaka 2025. Kwa hiyo mwaka 2025 watu wamejiwekea mipango ya kutosha, mipango ya maendeleo, mipango ya kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu akatupa namna ya kufanikiwa. Ndipo nikakuonyesha mambo kadhaa, alinifunulia mambo mengi, lakini sisi tumepewa kusikia mambo manne tu. Jana tumeona jambo la tatu, leo tutaona jambo la mwisho katika hayo mambo, ili wewe unapoenda kuomba huo mwaka unaoingia au kabla haujauingia, unaombaje? Mbele yako kuna uchaguzi unaokuja kesho kutwa. Mbele yako kuna uchaguzi wa rais. Mbele yako kuna mauti imekusudiwa. Sasa unaombaombaje? Mbele yako kuna kufanikiwa, mbele yako kuna kufanikisha kazi ya Mungu ili iweze kwenda. Sasa unaombaombaje? Mungu anatafuta wakati huu wana maombi waliobeba moyo wa kuomba, moyo wa kuomba, ili awape kila mnachokitaka. Kwa hiyo ni wakati huu Mungu amekusudia, lakini ndio wakati huu adui amekusudia watu wasisikie kile Mungu anachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, tukaona mambo ambayo mimi nilikushuhudia yameandaliwa katika ulimwengu wa giza ili yawafunge watu na ndio watakayoishi nayo ili wasifanikiwe, ili Yesu atakapokuja wabaki. Kwa hiyo tukawa tumeona jambo la kwanza tuliona upendo. Nikakuonyesha, niliona watu wanatenganishwa upendo na Mungu. Kwa hiyo watamwabudu Mungu lakini si kwa upendo. Siku za mwisho watu watajitenga na imani, watakuwa wenye kusikiliza roho zidanganyazo, watakuwa wenye kujipenda wenyewe siku za mwisho. Kwa hiyo kama adui anajua kuna kanisa lipo linatakiwa liwe na upendo, Yesu akasema nimewaichieni upendo wangu, pendaneni ninyi kwa ninyi ili muweze kufanikiwa. Kwa hiyo sasa, ili wafanikiwe lazima wapendane. Ndivyo Yesu naye akasema katika Mathayo 6 ule mstari wa 27, mpende jirani yako, muombe anayekuuzi, mpe kila akuombaye, akunyang'anyie vitu vyako usitake akurudishie. Maana yake ili hivyo vitu, kitu kinachotumika ni upendo. Sasa akasema hivi, mkifanya hivyo mtakuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Mtakuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo hatui wana kwa sababu tunajua kuhubiri, hatui wana kwa sababu tunaomba sana, hatui wana kwa sababu tunaimba sana. Mtu akiokoka ni hatua ya kwanza, ni sawasawa na kukata pasipoti na kutafuta visa ya kwenda Marekani. Hiyo ni hatua ya kwanza. Ukishafika Marekani unapewa kanuni za kuishi Marekani. Tunaenda sawasawa?
Kwa hiyo ile visa ulionayo haitakupa nafasi ya kukaa Marekani, inakupa kibali cha kuvuka mpaka wa Marekani. Ukishafika Marekani unakutana na sheria zinazokuambia namna ya kuishi Marekani. Sasa Yesu naye akasema ili tuwe wana, kuna watu watainuliwa kwenye nafasi uliyowekewa na Yesu. Watainuliwa, wanaweza wakainuliwa kanisani kwako, wanaweza wakainuliwa uliko unafanya kazi, anaweza wakainuliwa ni watoto wako binafsi, wakainuliwa. Ili iweje? Ili upimwe upendo, uweze kutimilika kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo kuwa mwana wa Mungu umefungwa ndani ya waliokuzunguka. Kwa hiyo tukaona jinsi adui anavyofanya ili kuondoa upendo. Kuondoa upendo ndicho kinachofanyika. Tukaona jambo la pili kwamba watu watasikia sauti ya Mungu lakini hawatasikia sauti ya Roho Mtakatifu. Nikakuonyesha kwamba kumwabudu Mungu, unaweza ukamwabudu Mungu lakini unaweza ukamwabudu bila Roho. Nikakwambia hivi, kila kitu unachokitafuta wewe mwanadamu kuwa nacho mikononi mwako, pesa, magari, majumba, uzima wa afya ya mwili wako, kila kitu kilifungwa ndani ya Roho Mtakatifu, ndio kiliwekwa huko. Ndio maana Biblia inasema Roho naye hutuombea kama apendavyo Mungu, hutuombea. Kwa hiyo nikakuonyesha kazi mojawapo nilichokiona upande wa giza, wanahakikisha kanisa halitamsikia Roho Mtakatifu na wala wasiwe na kipaumbele na huyo Roho, wasiwe naye kipaumbele. Ndipo baada ya dhambi kuingia, mwanadamu alinyimwa nafasi ya kumsogelea Mungu. Kila alipokuwa akitaka kusogea, dhambi ndio ilikuwa inatangulia mbele ya Mungu. Au niseme hivi, Biblia inasema Mungu hamsikii mwenye dhambi. Maana yake akiwa mbele za Mungu, dhambi ndio huwa inatangulia mbele ya mtu kwa Mungu. Ngoja nirudie. Kabla hatujasoma hiyo Efeso, nataka nikuonyeshe. Mtu anapoenda kwa Mungu, ngoja tusome hapa. Kabla hatujaenda Waefeso, tusome Ayubu. Ayubu sura ya pili. Ayubu sura ya pili. Ayubu sura ya pili, ule mstari wa kwanza inasema, tena kulikuwa na siku hiyo, kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walikwenda kujihuzurisha mbele za Mungu, za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao ili kujihuzurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku na humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, Umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu, kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake nimwangamize pasipokuwa na sababu. Biblia inasema hivi, Ayubu alienda kuabudu, maana yake alienda kuomba. Alipoenda kuomba, shetani naye akaenda katikati ya hiyo ibada. Tunaenda sawa sawa? Kwa sababu siku ile Yesu ananifunulia jinsi shetani ambavyo huwa anawashtaki watu wa Mungu. Maana mshtaki wenu kama simba azungukaye zungukaye. Sasa akanionyesha jinsi ambavyo huwa anawashtaki. Akasema huwa hawashtaki kabla hawajaingia kwenye ibada, huwa anawashtaki wakishaingia kwenye ibada. Kwa hiyo huyu mtu akiwa anaendelea kuomba anachokiombea, kuna mjadala unakuwa unaendelea. Kwa hiyo upande mmoja ukishinda, atajibiwa alichokuwa naomba. Upande wa pili ukishindwa, wananyamaza alichokuwa nakiomba. Sasa wakati Ayubu hajaenda kujihuzurisha mbele za Mungu, shetani hakwenda kujihuzurisha mbele za Mungu. Alisubiri mpaka shetani aende ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuleta huku ili uelewe hii neema kwa nini inaondolewa kwa waabudu. Hii neema kazi yake ni nini? Na neema ni nini maana yake? Nitakuonyesha nini maana ya neema. Kwa sababu watu wanasema tu neema, tumeokolewa kwa neema, tunakula kwa neema, tunaishi kwa neema. Sasa tunataka leo tuione hii neema kazi yake ni ipi, na neema maana yake nini, na kwa nini shetani anashughulikia kuiondoa hii neema. Ndiyo maana makanisani sasa hivi huko huko ambako wanaabudu, wanasema wanaabudu, lakini neema haipo. Ndiyo maana ukipelekwa wewe kuihubiri neema wanasambaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Sisi hatukuja kwa ajili ya hii neema, sisi tumekuja kumwabudu Mungu. Kwa hiyo wanaonyesha hivi, wana uwezo wa kumwabudu Mungu lakini si chini ya neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Ayubu, angalia, wakati anaabudu, anakuomba na kuomboleza jinsi anavyopaswa kuishi na kuenenda na kushikamana na ule utimilifu. Katikati ya ile ibada kuna mjadala ukaanza kuendelea. Mungu akaanza kusema sifa za Ayubu zinazotanguliaga mbele za Mungu, ili amsikie shetani mshtaki wake anasemaje kwenye hiyo ibada. Ngoja nirudie. Nasema hivi, wakati shetani Ayubu anaendelea kumwomba Mungu na wanawake, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea kukaguliwa njia za Ayubu kama ziko sawasawa mbele za Mungu, ili ajibiwe anachoomba. Alipoulizwa shetani akasema, naam, huyu jamaa hakika ni mkamilifu, huyu ni mkamilifu. Akasema, kwani anakuabudu bure? Akaonyesha hivi, huyu mtu anapoingia kwenye ibada hufunuliwa ukamilifu wake ili ajibiwe anachokiomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Adamu alipofuatwa na Mungu kule Edeni, kilichosimama kwa mbele ya Adamu ni uchi wake, ule utupu ndio ulisimama. Uliposimama akakosa ujasiri wa kusimama. Ngoja nirudie. Biblia inasema kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu, tuwe na imani ya kwamba yale tuyaombayo Mungu atatupa. Kwa hiyo mtu akikosa ujasiri kwenda patakatifu, ujue kuomba kwake hatajua anachopaswa kuomba. Nasema hivi, mtu akishaenda patakatifu mbinguni katika roho, Mungu ambacho huwa anakagua wakati anaomba ni ujasiri alionao wa kupaingia hapo patakatifu, kwa sababu wengi makuhani wa kale walijaribu kupaingia, walipokuwa wakiingia tofauti na kanuni zilizokuwa zimewekwa wanafia kule kule. Kwa hiyo sasa Biblia inasema Yesu alipokuja akatufanya sisi kuwa makuhani wote tunaomwendea Mungu kwa jina lake. Kwa hiyo alipotufanya makuhani akatupa uwezo wa kwenda patakatifu. Haleluya. Haleluya. Kama unanielewa nyosha mkono, kama hunielewi usinyoshe. Kwa sababu itakuwa bure kama hutanielewa alafu tukamaliza leo semina. Sasa Mungu alipoona kwamba mwanadamu anaenda kila akitaka kumsogelea, dhambi yake ndiyo inamtangulia. Mwanadamu anakuwa nyuma, anakuwa amejificha. Mungu anakuwa anaona ile dhambi, anasema hawa watu hawawezi kunikaribia. Maana angalia Biblia inavyosema, hakuna mtu awezaye kumuona Mungu mwenye dhambi akafanyeje? Akaishi. Kwa hiyo anaonyesha hivi, mwanadamu ana uwezo wa kwenda kwa Mungu, lakini kinachokwenda kwa Mungu ni dhambi. Kwa hiyo Mungu akiona dhambi anamtandika mwenye dhambi. Kwa hiyo ataipiga dhambi, kumbe anapoipiga dhambi anampiga aliyoibeba dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akaona nitamaliza watu kwa namna hii, ikabidi alete kibebeo cha dhambi ili watakaposimama isionekane dhambi, kionekane kibebeo, ili Roho Mtakatifu afanye kazi ndani ya hao watu. Sasa tusome sasa Waefeso sura ya 2. Si umenielewa? Kwa sababu kama umepiga makofi maana yake umenielewa. Sasa tusome sura ya 2 Waefeso. Waefeso sura ya 2. Ule mstari wa 8 na wa 9 unasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza tuenende nayo. Sasa unisikilize vizuri. Kuna mambo yalitengenezwa ili sisi tuwe nayo, tuweze, tunapokuwa nayo tunakuwa tunafanikiwa katika hayo. Kwa hiyo dhambi ilipoingia ikatuondoa kwenye hayo mambo ya kuenenda nayo. Mungu akaweka mlango wa kuyaomba ili yaje kwetu tuenende nayo. Tunaenda sawa sawa? Sasa Dhambi ilipoingia ikazuia kuyajua hayo yaliyoumbwa. Kumbuka tulikoanzia mimi na wewe ambako tulianzia, nilisema hivi, mimi huwa siombagi Mungu nifanikishe. Mimi huwa naombaga, najua kabisa nahitaji fedha, nahitaji, unaona hii kazi inayofanywa na hawa watumishi iende kwenye mtandao, kila kitu gharimike, hawa watu walipwe. Hata kama ninafanya nao kazi, siwezi tu kuwafanyisha kazi kwa sababu ni kazi ya Bwana. Hapana, hicho nacho ni kipawa, lazima kigharamikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikishaona nahitaji pesa, siombi pesa, ninamwambia Mungu, ninaomba mpango wa kesho. Akishanifunulia ule mpango, ule mpango umearenjiwa na gharama zake. Unatakiwa ugharimikiwe pesa, unatakiwa ugharimikiwe usafiri, unatakiwa ugharimikiwe watu, unatakiwa ugharimikiwe chakula, unatakiwa ugharimikiwe malazi, kila kitu. Sasa atakaponifunulia nitamuuliza, huu unaanza lini? Tarehe ngapi? Mwezi wa ngapi? Muda gani? Wapi? Kwa hiyo atanielekeza. Akishanielekeza ndipo nitakapoanza kumwambia Mungu, ulipoumba kila kitu uliumba kwa ukamilifu, kila kitu ulikiwekea mpangilio wake. Kama uliweka mpango huu, mimi ndiye niukamilishe. Maana yake huu mpango umejikamilisha wenyewe. Kwa hiyo usinipe mpango peke yake, nipe na viwezeshaji vya mpango huu viende. Kwa hiyo akikupa, anakupa uwezeshaji wa kuwezesha mpango wake. Kwa hiyo anapokupa kuwezesha mpango wake, uwe na uhakika utakuwa na wewe katika huo uwezeshaji. Ndiyo maana Rais wa Tanzania Samia Suluhu anapotawaza mawaziri au wakuu wa mikoa, wanapewa mkoa, labda mkoa huu, maana yake hapewi mkoa peke yake. Anapopewa mkoa anakuta zile miundombinu ilishawekwa ya kusimamiwa. Anatakiwa asimamie shule, anatakiwa asimamie mabarabara, anatakiwa asimamie majengo, anatakiwa asimamie hospitali ili wananchi wafaidike. Kwa hiyo hapewi ile miundombinu peke yake, anapewa na uwezeshaji wa hiyo miundombinu. Atapewa nyumba, atapewa na gari, atapewa na mshahara. Kwa hiyo atapopewa miundombinu, hapewi mshahara kwanza, atapewa miundombinu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, Biblia inasema mliokolewa kwa neema. Hii neema kazi yake ni ipi? Hebu tuone hapa. Hii neema kazi yake ni ipi? Na wewe, kwa nini Mungu ameleta hili neno? Sasa wewe ufanyeje ndani ya hiyo neema? Yaani wewe ufanyeje sasa? Kwa sababu usipojua ufanyeje. Haleluya. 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 Tuimbe pamoja. Haleluya. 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 Haleluya.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki cha leo ambacho umekiachilia kwetu sisi. E Bwana, nakushukuru kwa nafasi ulionipa na neema ambayo umeiachilia kwa kila mtu aweze kusikia, aweze kupokea, aweze kushika, aweze kutenda na kufanikiwa katika roho na katika mwili. E Bwana, nyakati hizi unatafuta nyakati, nafasi kwa kanisa. Ile neema uliyokuwa umeiachilia tangu zamani za kale, ambayo sisi tumekuta tukaikuta na sasa tunaitumikia, baba zetu waliitumikia. Mungu, tuliona nguvu za kale za watumishi wako waliotembea na wewe, wakina Kurora na wengine wote ambao uliwainua wakalibeba jina lako. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, Baba, ninaomba neema yako ishuke tena kwetu sisi, hata kama tulipoteza nafasi hiyo na fursa hiyo ya kuishika hiyo neema. Mungu, katika jina la Yesu, pengine watu wako wamekuwa wakiomba, lakini kadiri wanavyoomba ndivyo mambo yanazidi kuharibika. Hawakujua kuwa neema pengine ilikuwa imepungua, lakini Bwana, tunaomba rehema zako kwa ajili ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, ninaomba neema hii iweze kukaa juu yao, juu yao, juu yao. Mungu, hata kama hatujui kuomba sawasawa, tunaomba urudi kwenye agano kabla ya Yesu hajakufa, kabla ya Yesu hajachinjwa, kabla ya ulimwengu haujawepo, ndipo Yesu alitolewa sadaka. Maana yake ulitusamehe kutoka hapo. Mungu, ulipomleta Yesu ulithibitisha ile rehema na msamaha uliotusamehe kabla ya ulimwengu, kabla ya watu hawa kuwepo, ndipo ukarudi hapo. Bwana, kanisa hili lirudi katika hiyo rehema, likatajwa kwenye hiyo neema. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, usiwakasirikie hata yale wanayoenenda. Walikuwa hawajui, hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba rehema zako, pengine kwa kutokushika sawasawa na kutokuelewa mpango wako ulivyokuwemo, ndivyo maana pengine kulisababisha hata sisi tukafika hapa. Bwana, ninaomba neema yako ijifunue upya tena, na Roho Mtakatifu akae na upendo walionao waweze kushikamana, ili huo upendo na hiyo neema ikatangazwa kwa majirani na taifa kwa ujumla, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo neema ndiyo unaoitafuta kwa ajili ya kuliokoa taifa. Ulimwengu uliangamizwa kwa sababu hakuweko mwenye neema. Mungu, ninaomba kwa sababu neema ilipokuja ilifunika uovu na dhambi zilizoko juu ya watu na katikati ya mataifa, katika jina la Yesu. Kanisa lako e Bwana bado lipo Tanzania, kanisa lako e Bwana bado lipo Geita. Watu hawa e Bwana ndio wamefunga mataifa yote. Wale waliokuwa wanauliza watu hawa wanapatikana wapi, e Bwana, ukawahubiri hawa watu, ukawaleta kwa watu hawa katika jina la Yesu. Ninaomba neema yako ifunuliwe katikati yao. Ninaomba neema yako hata kama wanapokuja kuomba hawajui kuomba sawasawa, Roho Mtakatifu wafundishe namna ya kuomba ili wasije wakakosa vile ambavyo wameahidiwa na Baba yao katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa kutupa siku hizi zote tulizosimama katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu Bwana kwa yote yaliyotendeka katika madhabahu hii Bwana. Nasi tunaitamkia madhabahu hii kuanzia leo ikawake moto, na huo moto usambae katika mji wote na nchi, ili watu wote wakaokolewe katika jina la Yesu. Neema yako ikakae katika malango hayo, wakafanikiwe yote wayatendayo katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa yote, kwa sababu wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo Mungu, ninajikabidhisha mikononi mwako na watu wote hawa tunawakabidhisha mikononi mwako. Bwana Yesu, Roho Mtakatifu uwaongoze katika kijito cha maji na kijito cha damu ya Yesu usiku na mchana, uwalinde Bwana. Tumekuweko siku 5 hapa sasa, leo tunakamilisha kazi hii, na mimi Mungu, kama ulivyonibebesha kusudi hili juu ya watu wako wote, nami nawatamkia baraka na amani katika mji huu na nchi zao na katika miji yao na kaya zao na majirani, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo amani ikakae juu yao na neema na kibali kikakae juu yao kwa ajili ya mkoa, kwa ajili ya nchi, Mungu, kwa ajili ya mataifa na kwa ajili ya kanisa. Hiyo amani na kibali kiwakalie kuanzia hapa mpaka kwa mchungaji wao na wachungaji wengine, ili habari zako zikaenee na neno lako likasikike katika jina la Yesu Kristo. Mungu, nao wamebarikiwa, naam wamebarikiwa katika Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu mama.
Amen. Tuongeze makofi mazuri. Ongeza makofi.